E bwana, mambo ni mengi, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Tuko hapa na bado mastaa mbalimbali walioweza kufika pale siku ya jana, na hapa tuko na Iddy Santos, wanamuita kuwadi wa familia da, tuko hapa na Iddy Santos bwana, naye bwana siku ya jana aliweza kufika pale kumuona mtoto na yes, kama kawaida akafika pale bwana, msalimia pale mtoto na nini safi. Zuchu watu wanasema eti oh, Zuchu bwana apendi mashemeji zake mara sijui ni nini. Sasa hapa pia kuna maoni ya watu wameanza kuibuka baada ya kuwa hii video bwana imepostiwa hapa, Iddy Santos akiwa na katoto kao hapa na nini, Zuchu uko pale. Kama huyu hapa anasema kuwa, anasemaje huyu? Anasema huyu atoe pesa zote, hatuna hasira naye. Kwamba huyu atoe pesa zote, tuna hasira naye. Huyo ni Karima Story. Kwa sababu kwamba ningekuwa huyo mtoto wa Zuchu ingekuwa raha sana. Huyu anasema nani mwingine akamuona mtoto amekataa kushikwa na Idi, eti na Iddy Santos. Da, kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu tusamee makosa yetu, atujalie riziki yenye baraka, afya njema, amani ya moyo, atuongezee kwenye kila lililo jema na atujalie mwisho mwema, amin. Huyu anasema raha bwana, God is good. Anasema Shemtosi kama mtu vile, mashallah, mtoto akuwe wa afya na nasiha njema, umwambie mama aje kumnunulia mabegi kwa anti. Okay, kwa sababu kwamba mashemeji wa kuda. Huyu anasema ila Diamond anaonekana ni mtaratibu sana, sema ndo hivyo. Huyu anasema upande mwingine ni mkali, kwa sababu kwamba da nirudi tumboni kwa star gani jamani, mbona mimi kila siku. Huyu anasema nikimuona Shemtosi najikuta tu nacheka. Huyu anasema mbona mtoto kagoma kushikwa, yani kazuia kwa mkono wake kabisa Tosi katika nyumba, katoka nyumbani hajaoga. Huyu akasema kwamba Tosi anachekesha kama sio shemu wako. Mtoto mwenyewe akashajua huyu baba mdogo huyu, sijui baba mkubwa shengesha mnafiki tu. Asante new baby in town. Huyu anasema mtoto alivyomuona Shemtosi akaanza kulia. Huyu akaja akasema jamani GPG mtaniua. Kwa sababu kwamba jamani inatosha jamani, kumwangalia mtoto inatosha jamani, kumwangalia mtoto. Sasa hawa ndo baba zake sasa hawa. Hawa na kutosha hawa. Kwa sababu hawa ni wanafamilia kabisa. Huyu akaja akasema Diamond kama Jonas kwenye Polygamist, what a man. Huyu anasema yani huyu Kuwadi anasema ndo atoe hela kama zote, maana huyu ndo nuksi yenyewe. Mwaza kwamba Nalia aende kumuona mtoto, tafadhali, tunaomba. Huyu anasema jamani Dodoma tunasuka nywele. Okay. Huyu anasema kwamba jamani mimi nikajua ni Ricardo Momo, kumbe ni Iddy Santos kweli. Ukweli wa baba wa mtoto wanajua maana, wanajua. Kwamba jamani mimi nikajua Ricardo Momo, kumbe Iddy Santos kweli. Ukweli wa baba wa mtoto anajua mama, hawa jamaa ni ndugu kabisa. Huyu akaja akasema kwamba wachoma masindano na vidonge vya muda mrefu sura ya wachoma masindano na vidonge vya muda mrefu, sura ya mdogo wangu Zuchu imechenji kabisa na unene uliopitiliza. Mke wangu alikuwa hivyo hivyo, nilishtuka nikajua mdogo wake, naambiwa ndio mkeo huyo, anatoka leba. Huyu akaja akasema kuwa anapenda sana Diamond Platnumz, Mungu anavo kuzidishia mabinti ni kulipa madeni tu. Huyu anasema kwamba anasikia mtoto kafanana na bibi yake Bi Khadija Kopa, sijui Bi Sandra manake, sijasikia vizuri. Huyu anasema kuwa hii peji ishakuwa ya familia. Huyu akaja akasema da, anasema jamani, mbona vifupi vifupi hivyo? Watu wanaomba viklipu viongezewe. Huyu anasema kwamba Shemtosi, Sanura wetu, Shemtosi babake. Huyu anasema kwamba Baba Lee ndani ya nyumba, Zuchu kafanana na Zai kijue nongwa. Huyu anasema da Shemtosi. Sasa mashallah, Mwenyezi Mungu awalinde na husida na kuwapa baraka tele tele tele. Karibu sana duniani baby girl. Huyu akaja akasema kuwa mashallah mashallah, hongera sana kwenu nyote, hongera sana ise, hongereni sana ise, hongereni mno. Anasema mashallah mashallah, hongereni sana, Mwenyezi Mungu awalinde, awalindie mwanenu mashallah. Huyu akaja akasema kwamba hongereni sana ise, hongereni sana, hongereni sana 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 sana. Huyu anasema kwamba wakwe hongereni sana. Tayari huyu ameshaweka oda tayari eti wakwe. Sasa kwamba mashallah, hongereni sana Shem. Anasema Allah awakuzie mrembo wenu katika afya iliyo njema. Huyu anasema kwamba Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Zuchu mwanao anaitwa Sanura. Okay, so huyu hapa anauliza. Baba Levo amesema Hilo jina ni surprise, jina ni surprise. Hongera sana la Masimba, may Allah mlinde mtoto wenu with bad things. Huyu anasema kwamba alhamdulillah, anasema kwamba hongereni sana ise. Hongereni sana, kaweka emoji ya makopa. Huyu hapa anasema Mungu kwamba Mungu mlinde awalindie mtoto wenu. Hongereni sana, hongereni mno. Anasema Zuchu hongera sana. Huyu anasema kwamba mke halali ana raha yake bwana. Huyu akaja akasema hongera sana la Masimba, may Allah alinde mtoto wenu. Anasema kwamba hongereni sana, hongera sana big boss. Akaweka emoji ya makopa. Hongera sana familia, anasema God was good. Ila Platnumz huyu akaja akasema da, hongereni sana ise Zuchu, hongera sana kwa ku tu, kwamba kwa ku hongera sana kwa kutuongezea idadi ya watu duniani. Huyu anasema kwamba hongera sana new baby in town, alhamdulillah, Allah awatunzie. Huyu akaja akasema hongereni sana ise. Brother Platnumz, hongera sana kwa kuongeza familia. Weka namba ya simu bwana, na sisi tuweke hata kabukubuku. So unajua tena anasema kwamba hiki kidogo chetu kinaweza kuongeza kitu. Kaka, nilichogundua mwanamke wako anapendwa sana na jamii. Sifa ya kwanza mwanamke sio uzuri, bali ni kupendwa na jamii. Huyu anasema kwamba safi sana. Anasema kwamba hongereni sana ise. Mimi naomba 300,000 tu nifanye biashara tafadhali. Yaani huyu tayari kashaanza na kuona fursa ya kuomba pesa za mtoto jamani kweli. Pesa za mtoto jamani kweli. Mtu ameshaziombea fursa haya. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kweli taifa lina furaha sana. Huyu anasema kwamba Zuchu niimbie who is Amanda. Huyu anasema kwamba Zuchu. Kwa hiyo anasemaje huyo? Anasemaje? Anasema hongera sana, hongera sana Diamond na Zuchu. Hongera sana my brother. Sasa tunasubiria tuone Harmonize naye akifika hapo. Huyu anasema anasemaje? Hongera sana, God is good. Nasikia raha vipi? Mungu amtunze. Hongera sana the Platnumz family. Hongera sana ise, hongereni mno. Huyu anasema kwamba wow, God is good. Huyu anasema congratulations my sister. Huyu anasema kuwa congratulations. Anasema du, ni heri mwanaume anaicheat alafu ana upendo wa kweli kwa mke wake. Mungu awajalie mjenge familia yenye amani na upendo. Kucheat kwa mwanaume ni kawaida, but heshima na upendo kwa mke wako vibaki pale pale. Huyu akaja akasema huyo mtoto kibonge abujubujubujubuju. Zuchu ulikuwa unakula nini? Huyu akaja akasema wow, our baby girl is here. Allah afanyie wepesi na baraka kwake.